إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tulielezea wiki iliyopita kirefu makosa ya baadhi ya wenye kuswali katika kutamka takbiratul ihram na takbirati nyingine. Tukaelezea kwa kirefu makosa hayo ambayo ni kuongeza au kutia hamzatul istifham ndani ya lafdhi aljalala. Kwa hiyo wanasema Allahu akbar. Haya ni makosa na kutamka hivyo ni kufurun. Kuingiza hamza istifham katika lafdhi aljalala Allahu akbar ni kufurun. Pia kuingiza hamzatul istifham katika tamko la akbar ukasema Allahu akbar kadhalika ni kufuru vile vile. Kwa hiyo yatakiwa pia kuongeza alif akbar vile vile ni ukafiri. Kwa hiyo yatakiwa takbiratul ihram na takbira nyingine zisemwe kama ilivyokuja kutoka na Mtume swalla sallam bila kuongezea harfu nyingine. Leo tuna ghalatul aimma fil jahri wal israri bil basmala, makosa ya baadhi ya maimamu katika kuisema kwa nguvu na kuisoma kwa siri bismillah. Na safha 231 عندك ghalatul aimma fil jahri wal israri bil basmala, makosa ya baadhi ya maimamu katika kuisema kwa nguvu, kuisoma kwa nguvu na kuisoma kwa siri bismillah. Min akhta'i baadhi al-aimma, katika makosa ya baadhi ya maimamu, israruhum ala tarki al-jahri bil basmalati daiman fi sala, ni kuendelea kwao kuacha kuisoma kwa nguvu bismillahi daiman katika sala. Ni katika makosa ya baadhi ya maimamu kuendelea kwao kuacha kuisoma kwa nguvu bismillahi daiman milele fi salati, katika sala. Wayuqabilu hadha alfariq, na kinyume cha kundi hili fariqun akharu min aljuhal, kuna kundi jingine katika wajinga, haithu yatrukuna salata khalfa man la yajharu biha, wakati wanaacha kuswali nyuma ya imamu asiyesoma kwa nguvu bismillah. Haya ni makundi mawili tofauti. Kundi la kwanza ni kwamba halisomi kwa nguvu bismillah daiman, ni makosa. Kundi jingine ni hao wanaoacha kuswali nyuma ya imamu ambaye hasomi kwa nguvu hii bismillah. Yaqulu kama waqa li ma'a kibari sinni fi ba'dhi almarrat, asema muallif, kama ilivyonitokea pamoja na wazee katika baadhi ya mara. Yani aliswali baadhi ya watu wakaondoka kwa sababu hasomi kwa nguvu bismillah. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa kana sallallahu alayhi wasallama yajharu bi bismillahir rahmanir rahim taratan wa yukhfiha akthara mimma yajharu biha. Ibn al-Qayyim rahimahullah katika Zadul Ma'ad anasema alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam Akiisoma kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim mara nyingine, na akiisoma kwa siri zaidi, akiisoma kwa siri zaidi kuliko alivyokuwa akiisoma kwa nguvu. Yani alikuwa akiisoma kwa siri zaidi ya kuisoma kwa nguvu. Mara nyingi ilikuwa akiisoma kwa siri. Ni mara chache alizokuwa akiisoma kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim. Wala raiba annahu lam yakun yajharu biha daiman fi kulli yawmin wa layla khamsa marratin abadan hadaran wa safara. Hapana shaka kwamba hakuwa akiisoma kwa nguvu daiman kila siku na kila usiku mara tano, abadan, hakuwa akiisoma kwa nguvu daiman hadharan wa safaran, sawa yuko mjini au yuko safarini. Wa yakhfa dhalika ala khulafai rashidin wa ala jumhuri ashabihi, na likajificha hilo kwa makhalifa wake waongofu na kundi la masahaba wake. Yani ingekuwa akisoma daiman kwa nguvu, hiyo ingejulikana kwa makhalifa wake na ingejulikana kwa masahaba wake. Wa ahli baladihi fil asari alfadila, na watu wa mjini kwake katika hizo asri zilizo bora. Hadha min amhali almuhal. Muallif hafidhahullah yaqulu hadha min amhali almuhal, hii ni katika jambo muhali zaidi, jambo ambalo haliwezekani kwamba Mtume alikuwa haisomi kwa nguvu bismillahi daiman katika sala zote. Kama ingekuwa hivyo basi ingenakiliwa, masahaba wangenakili jambo hilo na tabi'in nao wangenakili kwa masahaba mpaka ikafika kwetu. Naam, tumefahamu eh? Hadha min amhali almuhal, hii ni katika jambo ambalo haliwezekani, hata yuhtaja ila tathabuthi fihi bialfadhin mujmala wa haditha wahiya, mpaka ikahitajia kufungamana na jambo hilo kwa matamshi mujmal, matamshi ya jumla na hadithi dhaifu. Fasahihu tilka alahadithi ghairu sarih, sahihi ya hadithi hizo haziko wazi. Zilizo sahihi katika hadithi hizo zinazoelezea kwamba Mtume daima alikuwa akisoma kwa nguvu haziko wazi. Wasarihuha ghairu sahihi, na zilizo wazi si sahihi kwamba Mtume alikuwa daiman akiisoma kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim. Wa hadha mawdhi'un yastad'i mujalladan dhakhman. Hapa ni maudhi, ni mahali ambapo pahitaji mujalladi mkubwa kuelezea masala haya kwamba Mtume hakuwa daiman akiisoma kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim. Sawa eh? Kama alivyosema Ibn al-Qayyim, mara nyingi ilikuwa akiisoma kwa siri, mara chache ndo alikuwa akiisoma kwa nguvu. Wanaqulu lilfariqi alawwal, na tunaliambia lile kundi la kwanza lile ambalo linasoma linaacha kusoma kwa nguvu daiman. Tunalambia kundi hilo ma qalahu al-Imamu Az-Zailai, aliyosema al-Imamu Az-Zailai, yaqul wa kana ba'dhu al-ulama yaqulu biljahri ay bilbasmala saddan lidhari'a, walikuwa baadhi ya maulama wanasema kwamba ijihirishwe, isome kwa nguvu bismillah, saddan lidhari'a, kwa kuzuia sababu fulani. Qala wayasughu lilinsani an yatruka al-afdala liajli taalifi alqulub. Anasema al-Imamu Zailai, yafaa, yajuzu kwa mtu kuacha jambo ambalo ni bora zaidi kwa ajili ya kuzizoesha nafsi, nyoyo, wajtimai alkalima, na kalima kuwa moja, khaufan min at-tanfir, kwa kuogopa watu wasije wakakimbia. Yajuzu kwa mtu kuacha jambo lililo bora zaidi akafanya lile mafdhul, jambo lililozidiwa, liajli taalifi alqulub, kwa ajili ya kuziweka pamoja nyoyo, wajtimai alkalima, na kuwa moja kalima la Waislamu, khaufan min at-tanfir, kwa kuogopea watu wasije wakakimbia. Mfano wake Kama taraka an-nabiy sallallahu alayhi wasallama binaa albayt ala qawaidi Ibrahim likauni Quraishin kanu hadithi ahdin biljahiliya wa khashiya tanfirahum bidhalik, kama alivyoacha Mtume saa sallam kujenga Alkaaba kwa misingi ile ya Ibrahim. Kwa nini? Kwa kuwa Makuraish walikuwa ndio karibi ahadin biljahiliya, wamesilimu karibuni, na akaogopa wasije wakatoka katika Uislamu ikiwa atajenga kwa misingi yake. Akaacha kujenga ala qawaidi Ibrahim, wale Makuraishi wasije wakatoka katika Uislamu kwa sababu wamesilimu karibuni, wakaona vipi tena, mbona kuna mabadiliko katika dini hii tuliyoingia karibuni. Waraa taqdima maslahati lijtimai ala dhalik, na akaonelea kutanguliza maslaha ya kukusanya Waislamu kwa jambo hilo. Mfano mwingine, walamma ankara ar-Rabi'u ala ibn Mas'ud ikmalahu salata khalfa Uthman qala al-khilafu sharrun. Alipokataa ar-Rabi'u kwa Ibn Mas'ud kukamilisha sala nyuma ya Uthman, kukamilisha kwake sala nyuma ya Uthman ibn Affan, akasema al-khilafu sharrun. Ibn Mas'ud alikuwa akiona kwamba kasru ni bora zaidi, kasru ni bora zaidi kuliko kukamilisha. Uthman ibn Affan alikuwa akikamilisha sala, yeye Ibn Mas'ud alikuwa akiswali, alikuwa aswali kasri safarini, lakini akakamilisha kama alivyokamilisha Uthman. Kwa nini? Akasema al-khilafu sharrun, khilafu ni shari, hakuna khilafu ni rahma. Hakuna kwamba khilafu ya maulama ni rahma, la, alkhilafu sharrun, khilafu ni shari. Sawa. Waqad nassa Ahmad wa ghayruhu ala dhalika fi albasmala wa fi wasli alwitri wa ghairi dhalik. Amelitaja alimamu Ahmad na wengine jambo hilo la kujihirisha kusoma kwa nguvu bismillah, wa fi wasli alwitri, na katika kuunganisha witri, wa ghairi dhalika, na mengineyo, mimma fihi aludulu anil afdali ila aljaizi almafdhul, katika mambo ambayo yanakuacha jambo lililo bora zaidi kulifanya jambo ambalo sio bora zaidi. Kwa nini? Muraata liitilafi almamumin, kwa ajili ya kuhifadhi itilafi almamumin, yani ijtimai almamumin, kuwa pamoja wale maamuma, au litaarifihim sunna, au kwa ajili ya kuwafundisha kwao sunna, wa amthala dhalika, na mifano wa hiyo. Wa hadha aslun kabirun fi saddi dharai, na huu ni msingi mkubwa katika kuzuia sababu za kuleta mfarakano baina ya Waislamu. Unaweza ukafanya jambo ambalo ni mafdhul na kuacha jambo ambalo ni afdhali zaidi kwa ajili ya ijtimai alqulub, kuunganisha Waislamu, lakini sio kwa mambo ya bid'a, si kwa mambo ya bid'a, tuelewane, si kwa mambo ya bid'a wataka kuwaunganisha Waislamu. Kwa hiyo unafanya jambo la bid'a, unaleta kunut ili kuunganisha Waislamu. La, kunut ni bid'a. Mtume saa sallam kama zilivyokuja katika hadithi na zitakavyokuja, swala hilo la kunuti litaelezewa zaidi kwamba Mtume alikuwa akikunuti na akawacha kukunuti. Alikunuti, alikuwa akikunuti likitokea jambo fulani, halafu anawacha kukunuti. Lakini kunut kuifanya ni wajibu katika swala alfajiri, hii ni bid'a, laysa ba'daha bid'a. Kuifanya kwamba ni lazima kunuti katika swala alfajiri, hii ni bid'a kubwa sana, yashinda hiyo bid'a sugu ya maulidi. Naam. Kwa hiyo taalifu alqulub si kwa mambo ya bid'a na mambo ya uzushi, la, ni mambo ambayo kuna moja ni bora zaidi na jingine si bora, lakini linafaa kufanywa. Hapo ndio unafanya lile mafdhul na kuacha lile afdal liajli taalifi alqulub wa ijtimai kalimati almuslimin. Pia anasema muallif hafidhahullah, wa naqulu lahum ma qalahu ash-Shawkani Munkiran ala man dhahaba ila ijbari nnasi ala tarki ljahri biha wa muaqabatihim. Tunawaambia maneno aliyosema Alimamu Shaukani, hali ya kuwakataza, hali ya kuwakanusha wanaokwenda kwenye madhhabu ya kuwashika nguvu watu kuacha kusoma kwa nguvu bismillah na kuwaadhibu wale ambao wanawashika nguvu watu na kuwalazimisha watu wawache kuitoa kwa nguvu bismillah, na kuwaadhibu watu hao. Asema tunawaambia maneno yaliyosema Alimamu Shaukani, fa innahu qala, kwani yeye amesema ma nasuhu, fa inna ma dhakarnahu hahuna, tuliyoyataja hapa, yakfi fi daf'i linkar wa rad'i lmunkiri lidhalika, yanatosha katika kumkanusha, katika kuondosha inkar, makatazo, na kumkataza huyo munkir lidhalika, mwenye kukanusha hilo. Idha kana mimman yaqilu anillahi subhanahu wa ta'ala, akiwa ni katika wanaofahamu nasus kutokana na Allah subhanahu wa ta'ala, wa ya'rifu mawatin al-inkar allati ayyada Allahu ibadahu ala man fa'alaha, na anajua zile sehemu za kukatazwa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa nguvu waja wake kwa wenye kufanya mambo hayo. Wa akhadha ala alhamilina lihujajillah, na wakashikamana wale wenye kubeba hoja za Allah subhanahu wa ta'ala, an ya'khudhu ala yadi murtakibiha, wakamate mikono ya wenye kufanya makosa haya, wayaturuhu ala alhaqi atra, na wamlazimishe juu ya haki kumlazimisha. Haya maneno ya Imamu Shaukani. Wa amma mithla hadhihi almas'ala falaysa alinkaru fiha illa min babi inkari alma'ruf. Mfano wa mas'ala haya, laisa linkaru fiha, haikuwa kukataza katika masala haya isipokuwa katika mlango wa kukataza jambo jema. Jambo jema halikatazwi, jambo jema linaamrishwa. Kwa hiyo kukataza swala hili la kutoa kwa nguvu basmala ni kukataza maarufu, jambo jema. Wa tafriqu kalimati ibadillahi bighairi hujjatin naira, na ni kufarikisha kalima la waja wa Allah bila ya hoja iliyo wazi, wala burhanin wadhihin, wala dalili iliyo wazi. Walmahdiyu man hadahu Allah, na mwenye kuongozwa ni yule aliyeongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Mukhtasari wa maneno ya Imamu Shaukani ni kwamba watu wasikatazwe kuacha kujihirisha bismillah, kuisoma kwa nguvu bismillah, watu wasikatazwe. Wanaqulu lilfariqi thani, pia tunawaambia wale wenye kundi la pili, thabata ani nabii sallallahu alayhi wasallama annahu lam yajhar bilbasmala, imethubutu kutokana na Mtume sallam kwamba yeye hakuisoma kwa nguvu bismillah, hakusoma kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim. Na hii ni hadithi ya Anas, an Anas radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa Aba Bakrin wa Umara kanu yaftatihuna as-salata bilhamdulillahi rabbil alamin. Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Bakar na Umar walikuwa wakianza sala kwa alhamdulillahi rabbil alamin. Sawa? Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine ya hadithi hii, sallaitu, Anas anasema sallaitu ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallama wa Abi Bakar wa Umar wa Uthman falam asma ahadan minhum yaqra'u bismillahir rahmanir rahim, sikumsikia yoyote katika hao akisoma bismillahir rahmanir rahim. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine, fakanu la yajharuna bi bismillahir rahmanir rahim, walikuwa hawaisomi kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim. Wazada ba'dhum wayajharuna bilhamdulillahi rabbil alamin, wanaisoma kwa nguvu alhamdulillahi rabbil alamin. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine, Wakanu yusirruna bibismillahi rrahmani rrahim, walikuwa wakiisoma kwa siri hii bismillahi rrahmani rrahim. Tumefahamu? Ataelezea muallif khulasa ya riwaya hizi zote zilizokuja. Walaysa alqawlu biadami aljahri biha bid'an min alqawl. Walaysa alqawlu biadami aljahri biha bid'an min alqawl au min alarai shadha au aldhaifa, hayakuwa maneno ya kutojihirisha, kutoisoma kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim. Maneno hayo si bid'a, si bid'a katika maneno au katika maoni ambayo ni shadha au maoni ambayo ni dhaifu au min al-arai mahjura, au si katika maoni yaliyowachwa. Kuisoma, kutosoma kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim si bid'a ya maneno, wala si katika maoni ambayo ni shadh, wala si katika maoni dhaifu, wala si katika maoni yaliyoachwa. Bal dhahaba ilayhi jama'atun min as-sahaba wat-tabi'in wa fuqahai al-amsar, bali wamekwenda katika rai hii ya kutoisoma kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim kundi la masahaba na tabi'in na maulama wa fiqhi wa katika miji mingi, minhum Umar wa Ali wa Ammar wa Ibn Abbas, masahaba. Tumefahamu eh? Kwa hiyo kauli ya kutoisoma kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim ni kauli, ni hadithi ya Anas, halafu imeungwa mkono na kundi la masahaba na tabi'in na fuqaha. Katika hao ni Umar na Ali na Ammar na Ibn Abbas. Waqad ikhtulifa an ba'dihim faruwiya anhum aljahru biha, imekhtalifiana kutokana na baadhi yao maulama. Faruwiya anhum, ikapokewa kwao aljahru biha, kuisoma kwa nguvu hii bismillahir rahmanir rahim. Baadhi ya maulama minhum sahaba watabi'in wanasema kwamba isomwe kwa nguvu hii bismillahir rahmanir rahim, imepokewa kwao. Walakin walam yukhtalaf an Ibn Mas'ud annahu kana yusirruha, haikukhtalifiana kwa baina ya maulama kutokana na Ibn Mas'ud kwamba yeye alikuwa akiisoma kwa siri hii bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi qala al-Hasan wa Ibn Sirin min at-tabi'in. Al-Hasan amesema kwamba isome kwa siri na Ibn Sirin. Wa hadha madhhabu Sufyan wa sairu al-Kufiyin wa ahlul hadith. Ahlul hadith, tafadhal. Ahlul hadith nao pia wanasema kwamba isome kwa siri hii bismillahir rahmanir rahim. Na katika ahlul hadith Ahmadu, alimamu Ahmad wa Ishaq wa Abi Ubaida, Abi Ubaid wa man tabahum, na waliowafuatia hao. Wal khulasa, khulasa ya maneno hayo yaliyosemwa yote, as-sawabu an yuqala, sawa ni kusema inna hadha amrun muttasa, hili ni jambo pana. Tumefahamu, hili ni jambo ambalo ni pana, yani weweza ukaisoma kwa nguvu, fadhali, waweza ukaisoma kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim, na waweza ukaisoma kwa siri. Sio bid'a kuisoma kwa nguvu, wala si bid'a kuisoma kwa siri bismillahir rahmanir rahim. Imekuja kwamba Mtume hakuwa akiisoma kwa nguvu na Abu Bakar na Umar na Uthman, lakini imepokewa kwa baadhi ya masahaba walikuwa wakiisoma kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim, minhum Abu Huraira. Abu Huraira pia alikuwa akiisoma kwa nguvu bismillahir rahmanir rahim. Naam. Kwa sema as-sawabu an yuqal, sawa ni kusema inna hadha amrun muttasa, hakika jambo hili ni jambo ambalo ni pana. Walqawlu bilhasri fihi mumtani, na maneno ya kulidhibiti kwa kauli moja tu ni yenye kuzuilika, kwamba isomwe kwa nguvu peke yake au isomwe kwa siri peke yake, Hili ni jambo ambalo ni mumtani, limezuiliwa. Wa kullu man dhahaba ila riwaya fahuwa musibun mutamassikun bisunna, kila anayekwenda kwenye mapokezi fulani huyo ni mwenye kupatia na mwenye kushikamana na sunna, haambii kwamba ni mubtadi. Naam. Watamamu walkamal mutaba'atu almustafa sallallahu alayhi wasallama fi kulli alahwal, ukamilifu ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali zote. Zipi? Fayajharu biha taratan wa yusirru biha akthara. Aisome kwa nguvu. Mtume alikuwa akiisoma kwa nguvu mara nyingine, lakini akiisoma kwa siri sana sana. Alikuwa akiisoma kwa siri bismillahir rahmanir rahim, mara moja moja ndiyo alikuwa akiisoma kwa nguvu hii bismillahir rahmanir rahim. Kwa hiyo bora ni ukamilifu ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa sawa, eh? Wallahu almusta'an wa huwa yahdi ila sawa'i sabil. Tumefahamu nadhani. Ghalatun fi kaifiyati qira'ati al-Fatiha, kosa jingine katika namna ya kusoma Fatiha. Kosa jingine katika namna ya kusoma Fatiha. Suilat Ummu Salama radhiyallahu anha an qiraati Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ummu Salama, mmoja katika wake zake Mtume sallallahu alayhi wasallam, aliulizwa kuhusu kisomo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqalat, akasema kana yaqta'u qira'atahu ayatan aya, Mtume alikuwa akikata kisomo chake aya kwa aya. Kana yaqta'u qira'atahu ayatan aya. Fadhal, alikuwa akikata kisomo chake aya kwa aya. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, mpaka mwisho. Kila aya anasimama. Ndivyo alivyokuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kila aya anasimama. Wa fi riwaya kana idha qaraa qata'a qira'atahu ayatan aya, yaqulu bismillahir rahmanir rahim thumma yaqifu, thumma yaqulu alhamdulillahi rabbil alamin thumma yaqifu, thumma yaqulu arrahmanir rahim maliki yaumiddin, mpaka mwisho. Katika mapokezi mengine ya hadithi hii ni kwamba alikuwa akisoma, Mtume alikuwa akisoma qata'a qira'atahu ayatan aya, hukata kisomo chake aya kwa aya. Anasema bismillahir rahmanir rahim, kisha anasimama, kisha anasoma alhamdulillahi rabbil alamin, kisha anasimama, kisha anasoma arrahmanir rahim, anasimama, maliki yaumiddin, anasimama mpaka mwisho wa sura. Hivi ndivyo alivyokuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Amr ad-Dani fi tafsiri al-Waqf al-Hasan, anasema wa mimma yanbaghi lahu an yaqifa ala ru'usi al-ayi liannahunna fi anfusihinna maqati', inayotakikana kwa mwenye kusoma asimame mwisho wa kila aya, asimame mwisho wa kila aya, liannahunna fi anfusihinna maqati', kwa sababu hiyo mwisho wa aya nafsi zao ni maqati', vituo kama tunavyoviita sisi. Kila mwisho wa aya ni kituo cha aya. Tumefahamu? Kwa hiyo sunna ni kusimama mwisho wa kila aya, kila kituo mtu anatakiwa asimame. Wa aktharu ma yujadu tamu fihinna, na sana hupatikana wakfu tamu katika mwisho wa kila aya. Katika somo la tajwid kuna wakfu tamu, kuna wakfu alhasan, kuna alwaqfu alqabih. Kwa hiyo sana hupatikana wakfu tam mwisho wa kila aya. Liqtidaihinna tamama aljumal, kwa kuhukumia kwao kukamilika jumla, jumla inakamilika katika mwisho wa kila aya. Wastibqa aktharihinna inqidhaa alqisas, pia na kubakia nyingi katika mwisho wa aya humalizika mwisho wa kisa. Mwisho wa kila kisa humalizika mwisho wa kila aya. Kwa hiyo mtu anatakiwa asimame akisoma Qur'an katika kila aya, mwisho wa kila aya asimame. Ndivyo alivyokuwa akisoma Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tumefahamu eh? Kwa hiyo makosa yako wapi? Makosa yako katika kuunganisha hizi ayati. Makosa yako katika kuunganisha aya mbili tatu kwa pumzi moja. Ha? Tunaunganisha aya mbili tatu kwa pumzi moja. Haya ndiyo makosa yanayotokea katika kusoma Fatiha. Mtume alikuwa akisimama katika kila aya. Sasa sisi ni mahodari sana, tunaunganisha aya mbili tatu, tunakwenda tu. Ha? Si sunna, si sunna. Waqad kana jama'atun min al-a'immati as-salifin wal-qurra'i al-madin yastahibbuna al-qat'a 'alayhinna wa in ta'allaqa ba'dhuhunna li ba'd. Lilikuwa kundi katika maimamu waliopita na wasomaji waliopita wanasema ni sunna kukata katika mwisho wa aya kusimama. Wa in ta'allaqa ba'dhuhunna bi ba'd, hata ikihusiana baadhi yao kuhusiana na baadhi nyingine. Pengine aya iliyopita aya unaoisoma na yahusiana na aya ifuatayo, lakini umefika mwisho wa aya unasimama, hata kama yahusiana na aya inayokuja baada yake. Ha? Hata kama inahusiana maana kimaana inahusiana na aya nyingine, lakini sunna ni kusimama mwisho wa aya. Mfano, fawailul lilmusallin, fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Aya maana yake inakamilika kwa alladhina hum an salatihim sahun. Ha? Adhabu kali ni ya wenye kuswali, wale ambao wanachelewesha swala zao. Sasa lakini kuna kituo hapa mwisho wa aya ni fawailul lilmusallin, suna ni kusimama hapa, hata kama ile aya inayofuata inahusiana na hii. Tumefahamu eh? Ndio hapa maana ya wa in ta'allaqa ba'dhuhunna li ba'dhin lima dhakarna min kaunihinna maqati, kwa tuliyoyataja kuwa mwisho wa aya ni maqati, ni vituo. Walasna bimushabbihat, wala si zenye kufanana. Lima kana min alkalami tammi fi anfusihinna duna nihayatihinna, kwa yanayopatikana katika maneno yenye kutimia nafsi zao katika mwisho wa zile aya ni maneno yenye kukamilika, duna nihayatihinna, kinyume cha misho yao. Haya ni maneno ya huyu Abu Amr Niddani katika kufasiri Alwaqfu Alhasan. Thumma ruwiya an al-Yazidi an Abi Amr annahu kana yaskutu ala ra'si kulli aya, kisha imepokewa kwa huyu Al-Yazidi an Abi Amr, ni katika maqurra huyu ni muqri Abu Amr, alikuwa akinyamaza mwisho wa kila aya, alikuwa akinyamaza mwisho wa kila aya. Fakana yaqulu innahu ahabbu ilayya idha kana aya an yuskata indaha, inapendeza zaidi kwangu ikiwa ni aya kunyamaza pale mwisho wa aya, kunyamaza mtu. Waqad waradat as-sunnatu aidan bidhalika an rasulillahi sallallahu alayhi wasallam inda istimalihi at-taqti' thumma saqa al-hadith as-sabiq. Na imekuja sunna pia kutokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jambo hilo, inda istimalihi at-taqti', wakati wa kutumia kwake hiyo taqti' kukata. Kisha akataja hii hadithi iliyopita, hadithi ya Ummu Salama kwamba kana yaqta'u qira'atahu ayatan aya. Mtume alikuwa akikata kisomo chake aya kwa aya. Kwa hiyo sunna ni kusimama mwisho wa kila aya, msomaji asimame. Muallif anasema wa hadhihi sunnatun tarakaha aktharu qurra'i hadha zaman, sunna hii wameiwacha wasomaji wengi wa zama hizi, wakati huu wameiwacha sunna hiyo ya kusimama katika kila aya. Fatasmauhum, utawasikia, hatta fi salati, mpaka ndani ya sala, yaqrauna alfatihata binafasin wahid, wanasoma suratul Fatiha kwa upumzi mmoja. Mwanzo wa Fatiha mpaka mwisho wake kwa pumzi moja, bila kusimama, bila kunyamaza. Wasomaji wa sasa anasema la yaqifuna ala ruusi al-ai, Hawasimami katika mwisho wa aya. A'radu ani sunan, wamewacha sunna. Watanakabu sunan sanan, wakafuata njia zao. Hadana Allahu wa iyahum lilittiba, Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze sisi na wao kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa muwafaqati alhabibi sallallahu alaihi wasallam, na kumfuata kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam, fi jamii ahwalihi, katika hali zake zote, wa aqwalihi, na maneno yake, wa afalihi, na vitendo vyake. Tumefahamu eh? Tunamwomba Allah atuongoze sisi na watu wote kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali zake zote. Kwa hiyo katika kusoma pia tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyokuwa akisimama katika kila aya, na sisi tusimame, lakini tusiunganishe ayati, hasa zikuwa fupi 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 ndio watu wanaunganisha zaidi. Waturi wa kitabi masturi fi raqin manshur, maanake ni aya fupi fupi. La, sunna ni kusimama katika kila aya, ndiyo sunna. Hasa katika mwezi wa Ramadhani, maimamu wengine swala ya magharibi ile ndio suratul Fatiha hii inasomwa kwa sekunde moja tu yule imamu, maanake watu wanawahi kule mapochopocho na maanjumati. Kwa hiyo sio sunna, sio sunna. Anasema hadha anil aimma, kosa hili ni kwa maimamu. Amma anil awam, ama kwa watu wengine ambao sio wasomi, falkhatbu ashaddu wa akhtar, jambo lenyewe ni kubwa zaidi na ni hatari zaidi. Idh annahum kathiru lahni fi qiraatiha, kwani wale ambao watu ambao sio wasomi wao wana makosa mengi katika kuisoma Fatiha. Idh annahum kathiru lahni, wana makosa mengi fi qiraatiha, katika kuisoma Fatiha. Wa rubbama yusqituna hurufan minha, na huenda wakawacha na kuondosha harfu katika harfu za Fatiha. Wengine hawazitamki kabisa harufu katika harfu za Fatiha, wengine wanaziacha. Au yubadiluna hurufan bihurufin ukhra, au wanabadilisha herufi kwa herufi nyingine, wale watu ambao sio wasomi. Ka an yaqulu, kama kusema allazina sirata allazina an'amta alayhim. Ha? Watu wanasoma hivyo. Ka an yaqulu allazina bizai badala nidhali almu'jama, badala ya dhali wanasoma allazina. Au yaqulu alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin. Ha? Alhamdu, jona sio sawa. Alhamdu ha na ha ni tofauti. Ha? Kwa hiyo alhamdulillah kwa ha, si alhamdulillah. Tumefahamu? Au yaqulu adh-dhalin wala dhalin, baadhi ya watu wasoma hivyo wala dhalin. Hakuna dhalin, ha? Hakuna dhalin katika Qur'ani, hakuna dhalin, hakuna. Qur'ani nzima, sio Fatiha peke yake, Qur'ani nzima hakuna dhalin. Au iko Imam? Hakuna. Bidhaa almushaddada badala dhad, wala Allah wala dhalin wala dhalin, sio wala dhalin. Au yaqulu iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, iyyaka na'budu iyyaka nasta'in biisqati alwawi, kwa kuondosha wau, wanaondosha wau badala wa iyyaka nasta'in wanasema iyyaka na'budu, fadhali iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, la iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Au biisqati shadda fi iyyaka na'budu, au kwa kuondosha shadda katika iyyaka na'budu. Fayaqulunaha bitakhfifi lya, wanaisoma kwa kukhafifisha ya, iyyaka na'budu wa iyyaka. Kosa kubwa sana, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, la, ni kosa. Iyyaka na'budu wa iyyaka bitashdidi lya, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bitashdidi lya. Anasema Fayaqulunaha bitakhfifi lya, kwa hiyo wanaisoma kwa kukhafifisha ya. Wa in qasada almaana kafar, akikusudia maana ya iyaka amekufuru. Mtu anayesoma iyaka bila shadda akakusudia maana ya hiyo iyaka, huyo amekufuru. Limadha? Lianna aliyaka dhau shams, kwa sababu iyaka ni mwangaza wa jua. Haya, unaona makosa ya watu kutosoma hii makosa makubwa ya watu kutosoma. Watu wanatakiwa wasome Qur'an. Walimu wamejaa, madaris ziko. Kwa hiyo mtu atafute mwalimu amfundishe kama yeye anaona tabu au hawahi kwenda madrasa. Atafute mwalimu amfundishe kusoma Qur'ani, asije akakufuru bure katika kusoma bwana. Tumefahamu eh? Wa rubbama ijtamaa li ba'dihim majmu'atun min al-akhta'i al-madhkura, na huenda yakakusanyika kwa baadhi ya watu jumla ya makosa hayo yaliyotajwa, illa mtakun kullaha, yasipokuwa yote. Kama si yote basi mengi huwa yakakusanyika kwa baadhi ya watu. Wama hadha, na pamoja na hivyo, tajiduhu mu'ridan anil istimai lidurusi lilmi, utamkuta mtu ni mwenye kuacha kusikiliza durusi za ilmu. Mtu hajui kusoma, hajui ilmu, halafu pia hahudhurii durusi za ilmu misikitini. Tumefahamu? Ni makosa makubwa zaidi. Sadan an majalisi ulama, mtu huyo utamkuta ni mwenye kuzuia majalis za maulama, anazizuia watu wasisome. Halafu ajilan ila majalisi laghwi wallahwi, anafanya haraka kusikiliza majalis, vikao vile vya upuuzi. Anafanya haraka kusikiliza na kuachia vikao vya upuuzi vile anaviachia, lakini vikao vya ilmu anavizuia. Unaona? Ni makosa makubwa na ni hatari zaidi. Wala yakhfa anna julusa alalimi libathi alilmi min akbari ni'ami ala alamma, asema haijifichi kwamba kukaa mwana wa chuoni kwa ajili ya kutangaza ilmu na kutawanya ilmu, hii ni katika neema kubwa kwa watu ambao sio wasomi. Haijifichi kwamba kukaa mwana wa chuoni kwa ajili ya kutawanya ilmu, hii ni katika neema kubwa kwa watu ambao ni amma, kwa watu ambao sio wasomi. Sawa. Idh yajibu alaihim as-sa'yu litalabi al-ilmi an-nafi', kwa sababu inawajibika kwao kuhangaika kwa ajili ya kutafuta ilmu yenye manufaa. Fa idha kana baina adhhurihim, akiwa mwanawachuoni yuko mbele yao, yaidhuhum, anawapa mauidha, wa yuallimuhum, na anawafundisha, wa hum anhu mu'ridun, na wao wanampuuza na kumkataa. Fama ashqahum wama at'asahum, ni uovu wao mkubwa watu hao. Sawa eh? Wama at'asahum, na hasara yao kubwa watu hao ambao kuna mwanachuoni anawafundisha na anawapa mauidha na wao hawamtaki na wao wanamkandia. Hawa ni uovu mkubwa kwao watu hao. Naam. Fa alaihim an yattaqu llaha fi hadhihi almukhalafat. Kwa hiyo wanawajibika, wanalazimika wamche Allah subhanahu wa ta'ala katika mikhalafa hii, wa an yatlubu najata, na watake kufaulu bitalabil ilmi, kwa kutafuta ilmu, walfiqhi fi din, na kutafuta ujuzi wa din, ilmu lfiqhi fi din, fa innahu mirqatu najat, kwani ilmu ya fiqhi ndiyo ngazi ya kufaulu, ndiyo ngazi ya kufaulu. Ilmu hii ya dini ndiyo ngazi ya kufaulu. Utamwabudu vipi Allah subhanahu wa ta'ala kama hujui ilmu ya fiqhi? Vipi utamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hiyo lazima tusome, ni lazima tuhudhurie durusi. Naam. Nikielezea hapa kwamba haijifichi kwamba kukaa mwana wa chuoni kutawanya ilmu ni katika neema kubwa. Sio mimi si mwana wa chuoni bwana. Mimi ni mwanafunzi kama nyinyi.
Isieleweke kwamba hapa labda najikusudia mimi. Nasoma maneno ya muallif, nasoma maneno hapa ya mtungaji wa kitabu. Anasema kwamba ikiwa kuna mwana wa chuoni anaeneza ilmu na kuwafundisha watu, watu wanawajibika kumfuata mwana wa chuoni huyo na kupata manufaa ya ilmu hiyo ya dini, na watu wampatilize na wasimuache mwana wa chuoni huyo. Naam, sio mimi abadan. Tumemaliza makosa hayo ya Suratul Fatiha. Tumemaliza makosa yanayotokea kwa baadhi ya watu katika kusoma Suratul Fatiha. Duaul ma'mumin athnaa qira'ati al-imam al-Fatiha wa 'inda al-intihai minha wat-tanbihu ala aghlatin fi at-ta'min wa athnai qira'ati al-imami wa fiha. Hili ni kosa jingine, kosa la kuomba maamuma katikati ya kusoma imamu Fatiha. Katikati imamu anaposoma Fatiha kuna baadhi ya maamuma wanaomba, ha? Wa inda lintihai minha, na wakati wa kumaliza Fatiha yule imamu kuna baadhi ya maamuma wanaomba. Ni kosa, ni kosa kuomba maamuma katikati imamu anaposoma Fatiha, katikati ya Fatiha na wakati akimaliza Fatiha imamu, kuomba maamuma ni makosa. Tumefahamu. Watambihu ala aghlatin fi tamin, pia na kuelezea na kuzindusha makosa katika kuitikia amin. Wa athnaa qiraati al-imam, na katikati ya kusoma imam, wa fiha, na katika Fatiha na katika amin. Asema wa min akhta'i al-ma'mumin wa aghlatihim, ni katika makosa ya baadhi ya maamuma. Qauluhum, kusema kwao, ista'antu bika ya Rab, ista'antu bika ya Rab, ha? Na kutaka msaada wewe e Bwana wangu, mimi nakutaka msaada wewe ya Rab, e Mola wangu. Hina yaqra'u al-imamu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wakati imamu anaposoma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, baadhi ya maamuma wanasema ista'antu bika ya Rab. Ni makosa kusoma hivi, dua hii ni makosa. Hakuna katika sunna kwamba maamuma imamu akisoma iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, maamuma aseme ista'antu bika ya Rab, na kutaka wewe msaada e Mola wangu. Hakuna sunna hiyo, ni makosa kuomba hivi. Tumefahamu eh? Au qauluhum rabbi ighfirli waliwalidayya hina yaqra'u al-imamu ihdina as-sirata al-mustaqim, au kusema kwao maamuma rabbi ighfirli waliwalidayya, e Mola wangu nisamehe mimi na wazazi wangu, wakati imamu anaposoma ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Huku baadhi ya maamuma anasema rabbi ighfirli waliwalidayya kwa siri, baadhi ya maamuma wanasema rabbi ighfirli waliwalidayya. Ni makosa, ni makosa kuomba hivyo. Tumefahamu eh? Wa ba'dhum yuhamhimu biha wa bid'awatin ukhra, baadhi ya maamuma yuhamhimu biha, anasema maneno yasiyojulikana, dua zisizojulikana, wa bid'awatin ukhra, na maombi mengine yasiyojulikana, dua zisizojulikana nyingine. Indama yakadu limamu an yantahiya min qira'ati al-Fatiha, wakati imamu anapokurubia kumaliza kusoma Fatiha, baadhi ya maamuma wanasoma dua zisizojulikana, sijui wamezitoa wapi dua hizo ha? Wadhalika, na hilo tamaan fi ta'mini almamumina ala duaihi, ni kwa ajili ya kuitikia amini wale maamuma kwa ile dua yake anayoiomba huyu maamuma. Tumefahamu yule maamuma wakati imamu akimalizia Fatiha, yule maamuma anaomba dua haraka haraka ili wale maamuma wengine wakiitikia amin, eti wanaitikia amin kwa ile dua yake yule maamuma. Tumefahamu kama fi dhannihi, kama ilivyo katika dhana yake.
Walam yadri hadha almiskin, hajui miskini huyu, anna almaamumina yuaminuna ala alfatiha, hajui kwa wale maamuma wanaitikia amin kwa ile Fatiha ya imamu, sio kwa dua yake huyu maamuma huku. Walam yakhtur bibalihim, wala haijapita katika nyoyo zao, la huwa wala duauhu almubtada, si yeye wala si hiyo dua yake ya kibida. Tumefahamu? Tena baadhi ya maamuma utaona wanafanya amin, vile imamu akisema wala dhalin anafanya amin, makosa makubwa sana. Kwa hiyo hakuna kuomba. Wengine utaona baadhi ya wazee sio wewe
Sinaangalia vizuri.
baadhi ya wale wanasema rabbi ighfirli warhamni, ile wala dhalin kabla ya amin asema haraka haraka rabbi ighfirli warhamni. Hiyo nishasikia wengi sana, wengi sana rabbi ighfirli warhamni, alafu ndio amin. Ni makosa, hakuna dua yoyote pale. Tumefahamu eh? Wa min aljadiri bidhikri huna, na ni katika wajib wa kutaja hapa amrani, kuna mambo mawili. Alawwal, jambo la kwanza, anna min sunna an yajhara alimamu biamin aqiba qiraatihi alfatiha, ni kwamba ni katika sunna aseme kwa nguvu yule imamu amin baada ya kusoma kwake Fatiha, baada ya kumaliza kwake Fatiha, yeye imam pia aseme amin kwa nguvu. Ha? Tumefahamu? Hii ni katika sunna. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama idha faragha min qira'ati ummi alquran rafa'a sawtahu wa qala amin. Imepokewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu kwamba alikuwa Mtume sallam akimaliza kusoma Fatiha huinua sauti yake na kusema amin. Huinua sauti yake yeye Mtume, na ni imamu hapo, huinua sauti yake kama wanavyoinua sauti maamuma, na yeye imamu pia ainue sauti yake kwa kusema amin. Tumefahamu eh? Fi lhadithi mashru'iyatu raf'i al-imami sautahu bitamin. Katika hadithi hii kuna sunna ya kuinua imamu sauti yake kwa kuitikia amin. Wa bihi yaqulu Shafi'i wa Ahmadu wa Ishaq wa ghayruhum min al-a'imma. Na kauli hii ameisema alimamu Shafi'i na Imamu Ahmad na Ishaq na wengineo katika maimamu wote wanasema kwamba ni sunna imamu aseme kwa nguvu pia hii amin. Wa huwa madhhabu al-Bukhari, hii pia ni madhhabu ya Imamu al-Bukhari, idh tarjama fi sahihihi babu jahri al-imami bit-ta'min. Ameweka tarjama mlango, unwani yake babu jahri al-imami bit-ta'min. Huu ni mlango wa kusema kwa nguvu imam ile taamin, kuitikia amin, aitikie kwa nguvu. Wa aurada fihi majmu'ata athar muallaqa wa hadithan marfu'a, ametaja katika mlango huu al-Imamu al-Bukhari jumla majmua athari nyingi ambazo ni muallaqa na hadithi marfu. Faqala, akasema amma ibn Zubair wa man waraahu hatta inna lilmasjidi lalajja. Asema aliitikia amin Ibn Zubair, Abdullah ibn Zubair, wa man waraahu, na walio nyuma yake, hatta inna lilmasjidi lalajja, mpaka ule msikiti ukasikiwa lajja, yani sauti kubwa sana, ndio lajja. Waqala Nafi', amesema Nafi' maula ibn Umar, kana ibn Umar la yadauhu, alikuwa Ibn Umar hawachi hilo, hawachi jambo hilo la kusema kwa nguvu amin. Wayahudhuhum, na alikuwa akiwahimiza wa masahaba. Wasami'tu minhu fi dhalika khaira, na nimesikia hilo memsikia katika hilo khair, khairi nyingi. Na nimesikia khairi nyingi kwa hiyo kusema kwa nguvu amin. Wa dhakara bisanadihi haditha Abi Huraira anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Kheri yenyewe ni hii katika hadithi hii ya Abi Huraira kwamba Mtume SAW sallam amesema, idha amana al-imamu faaminu, imamu akiitikia amin na nyinyi itikieni amin. Fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'mina almalaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, kwani mtu ambaye amina yake imewafikiana na amini ya malaika husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Mtu akiitikia amin halafu ile amini yake ikawafikiana na amini ya malaika, kuna malaika wanaohudhuria katika swala nao pia wanaitikia amin. Akimaliza imamu wala dhalin, kuna malaika hapa wanaitikia amin. Kwa hiyo ikiwa amini ya maamuma inawafikiana na amini ya malaika, maamuma huyu husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Hii ndiyo kheri, ndiyo thawabu zilizomo katika kuitikia amin. Tumefahamu eh? Qala Ibn Hajar rahimahullah, wa idha tarajjaha anna al-imama yu'minu fayajharu bihi fil jahriya. Ikiwa na nguvu hii jambo hili kwamba imamu anaitikia amin, kwa hiyo aiseme kwa nguvu amin fil jahriya, katika sala ile anayoisoma kwa nguvu qiraa, kama tarjama bihi almusannifu ay alimamu al-Bukhari, wa huwa qawlu aljumhur, na hii ni kauli ya maulama wengi, khilafan lilkufiyin, kinyume cha maulama wa Kufa. Wa fi riwaya an Malik, pia mapokezi ya Imam Malik, faqala yusirru bihi mutlaqa. Imam Malik yeye rai yake ni kwamba aiseme kidogodogo kwa hali zote, sawa ni katika salatu aljahriya au salatu sirriya. Hii ni rai ya Imam Malik rahimahullah. Ha? Lakini maimamu wengine wote wanasema isome, imamu aseme kwa nguvu amin kama wanavyosema kwa nguvu maamuma. Wa wajhu dalala min alhadith, wajhu dalala ya hadithi hii annahu law lam yakun at-ta'minu masmu'an lilma'mumi lam yu'lam bihi, lau isingekuwa ile amin ni yenye kusikiwa lilma'mum, kwa maamuma, lam yu'lam bihi, isingejulikana. Fadhali, isingejulikana. Kwa hiyo maamuma wanatakiwa wasome waiseme kwa nguvu kama anavyoisema kwa nguvu imam, na maamuma pia ni sunna wailete kwa nguvu ile amin. Waqad ulliqa ta'minuhu bitaminihi, imefungamanishwa taamini yake fadhal kwa amini ya malaika. Wa ajabu bi anna mawdhi'ahu ma'lum, wakajibu kwamba mahali pake ni penye kujulikana. Fala yastalzimu aljahra bihi, kwa hiyo hailazim kuisema kwa nguvu hiyo amin. Lakini wafihi nadharun lihtimali an yukhilla bihi fala yastalzimu ilmu alma'mumi bihi, hailazim kujua maamuma hiyo amin ya imamu. Almuhim, sunna ni kwamba amin anaisema imamu na maamuma wote wanaileta kwa nguvu ile amin, wote wanaileta kwa nguvu amin. Qultu wa yuakkidu dhalika alhadith as-sabiq wama waqa'a fi riwayat Ibn Shihab fi alhadith alladhi 'inda al-Bukhari faqal wa qala Ibn Shihab wa kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu amin. Tafadhal. Asema husisitiza hii hadithi iliyopita na iliyotokea katika riwaya Ibn Shihab, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab tabi'i, katika hadithi iliyoko katika Bukhari akasema waqala Ibn Shihab, al-Imam al-Bukhari anasema waqala Ibn Shihab wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu amin, alikuwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam anasema amin, kuitilia nguvu ile hadithi iliyopita. Athani, jambo la pili. Jambo la kwanza tumeelezea kwamba sunna ni kwamba imamu ailete kwa nguvu ile amin baada ya kumaliza kwake Fatiha, ailete kwa nguvu amin. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, wayadullu qawluhu sallallahu alaihi wasallam, neno la mtume sallallahu alaihi wasallam linafahamisha kwamba idha amana alimamu faaminu, neno hili imamu akiitikia amin na nyinyi muitikie amin, hili linafahamisha ala wujubi ta'min ala al-imam, wajib Wa kuitikia amin ala alma'mum, juu ya maamuma. Wajibu wa kuitikia amin maamuma. Maamuma ni lazima aitikie amin. Kuitikia amin ni wajib, ni wajib kuitikia amin, sio sunna, ni wajib. Tumefahamu? Maamuma ni wajib kuitikia amin. Ha? Yaqul wayadullu qawluhu sallallahu alayhi wasallam idha amana al-imamu faaminu yadullu ala wujubi at-ta'min ala al-ma'mum. Neno hilo linafahamisha wajibu wa kuitikia amin maamuma. Wastadhharahu Shaukaniyu lakin la mutlaqan, amelidhihirisha hilo alimamu Shaukani, lakini anasema si mutlaq, si kwa hali zote, bal muqayyidan au muqayyadan bi an yu'ammina al-imamu. Alimamu Shaukani anasema hili lenye kufungwa kwa kuwa imamu aitikie amin. Akiitikia amin imamu, ndiyo maamuma anawajibika naye kuitikia amin. Hii ni rai ya Imamu Ash-Shaukani. Tumefahamu eh? Wa amma al-imamu wal-munfaridu famandubun faqat, ama imamu na mwenye kuswali peke yake ni sunna tu kuitikia amin. Ni sunna imamu aitikie amin na aseme kwa nguvu, lakini maamuma kwake ni wajibu kuitikia amin. Tumefahamu? Na imamu ni sunna na mwenye kuswali peke yake ni sunna kuitikia amin, lakini maamuma ni wajibu kuitikia amin. Tumefahamu eh? Naam. Waqala Ibn Hazm wa amma qawlu amin fa innahu kama dhukira. Ibn Hazm anasema ama neno amin ni kama ilivyotajwa, yaquluhu al-imamu walmunfaridu nadban wa sunna, anasema neno hilo imam na mwenye kuswali peke yake kwa sunna. Wa yaqulu almamumu fardhan wala budda, ama maamuma analisema hilo la kuitikia amin fardhan, kwa lazima, wala budda, na hapana budi maamum aitikie amin. Tumefahamu eh? Qala al-Albani mualliqan alayhi, al-Imam al-Albani rahimahullah anasema kwa kufanyia taaliki hapo, anasema qultu fayajibu lihtimamu bihi, kuna lazimika kuifanyia umuhimu hiyo amin, wa adamu tasahuli bitarkihi, na kutofanya tasahul kwa kuiwacha. Watu wasifanye kwamba ni jambo jepesi kuacha kuitikia amin. Umefahamu? Wa min tamami dhalika muwafaqatu al-imami fihi wa adamu musabaqatihi, na ni katika ukamilifu wa kuitikia amin kumwafiki imamu katika kuitikia amin na kutomtangulia imamu. Ukamilifu wa kuitikia amin, muwafaqatu al-imami fihi, ni kumwafiki imamu katika amin na kutomtangulia imamu. Iwe sawa sawa, imamu ya maamuma na ya imamu zende sambamba, ndio ukamilifu wa kuitikia amin. Tumefahamu? Wala imamu asichelewe sana, sio awangojee maamuma wakishaitikia amin ndio na yeye amin, la. Akimaliza tu wala dhalin amin, na sisi tunakwenda naye sambamba imam na ile amin yake. Ndio sunna, ndio ukamilifu wa kuitikia amin. Tumefahamu? Wa hadha amrun qad akhalla bihi jamaahiru almusallin fi kulli albiladi allati utiha li ziyaratuha. Sheikh Al-Albani rahimahullah anasema jambo hili wanaliwacha na kuliharibu wanaoswali wengi katika miji yote ambayo nimepata nafasi ya kuitembelea. Al-Imam Al-Albani anasema rahimahullah, anasema wengi wanaiharibu na kuiwacha suna hii, wayajharuna fiha bitamin, na wanaisema kwa nguvu ile amin. Fa innahum yasbiquna al-imam, kwani wao wanamtangulia imam katika kuitikia amin, wanamtangulia imam. Yabtadiuna bihi qabla ibtidai al-imam, wanaanza kuitikia amin kabla ya kuanza kwa imamu. Kabla imamu hajaanza amin, maamuma tayari washaanza amin. Wayaudu sababu fi hadhihi almukhalafa almakshufa ila ghalabati aljahli alaihim Wa adami qiyami a'immati almasajidi wa ghairihim min almudarrisin walwu'adh bita'limihim wa tanbihihim. Asema nini sababu ya hivyo? Nini sababu ya kwamba maamuma wanamtangulia imam katika kuanza kuitikia amin? Asema Sheikh Al-Albani rahimahullah, sababu inarudi katika mukhalafa huu ulio wazi kwamba ni ujinga kwa wale maamuma na kutopatiliza na kutotekeleza maimamu wa misikiti na wengineo katika waalimu na wale wanaotoa wadhi, kutowafundisha na kutowazindusha wale maamuma katika swala hili. Kosa liko hapo. Maimamu wa misikiti, baadhi ya maimamu wa misikiti na baadhi ya waalimu na wanaotoa wadhi hawawafundishi maamuma katika swala hili zima la kuitikia amin. Hatta asbaha qawluhu sallallahu alaihi wasallam idha amana al-imamu faaminu asbaha nasyan mansiyan indahum, mpaka limekuwa neno hili la Mtume sallam akiitikia imamu amin na nyinyi itikieni amin, neno hili limekuwa ni lenye kusahauliwa kwao. Illa man asama Allah, isipokuwa aliyowahifadhi Allah, wa qalilum ma hum, na ni wachache hao. Wallahu almusta'an. Tumefahamu? Kwa hiyo watu wanatakiwa waelimishwe, wafundishwe, lakini kuna watu kweli wanamtangulia imamu kabla imamu hajatoa amin, tayari washaitikia amin. Bali kuna watu wanamtangulia imamu katika jambo jingine kuliko hilo kubwa zaidi. Imamu hajarukuu tayari, imamu hajasujudu tayari ashasujudu mtu. Ujinga ni ujinga wao. Kwa watu wanatakiwa waelimishwe mambo haya. Kwa hiyo sunna ni kwamba imamu aitikie amin na sisi tuitikie amin kwa kumfuatia imamu. Kwa hiyo imamu lakini imamu asichelewe. Imamu asichelewe. Sawa? Imamu asichelewe. Wala dhalin amin. Sio wala dhalin amin. Basi sisi tutamngojea hivi bwana dakika moja nzima imamu huyo. Tutamsubiri imamu dakika moja nzima hajaitikia amin, itakuwa kosa ni lake sasa. Kosa itakuwa ni la kwake yeye. Kwa hiyo haitakiwi kumtangulia imam wala kuchelewa katika ile amin, kuchelewa sana kuliko imam. Tumefahamu eh? Na thawabu zake kama tulivyoelezea, fa innahu man wafaqa ta'minuhu ta'min almalaika ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, mtu ambaye amini yake inawafikiana na amini ya malaika husamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Nadhani mauqifu mazuri haya hapa eh? Tutakujaanzia inshallah atamtitu fi maddi amin. Tutaanzia hapa kuvuta katika mada ya amin. Ile amin ni harakatani peke yake, haraka mbili tu, amin amin, sio matatu yafika likoni bado amin haijamalizika. Ni haraka mbili tu. Swala hili tutalielezea inshallah katika darsa inayofuatia inshallah.